Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Marko sura ile ya 9 mstari wa 14 na mstari wa 29. Kama umepata unaweza kutusomea.
Marko Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 29. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakizunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitoka na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Akamuuliza babaye, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, tenda tena juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita nilisema na wewe ujumbe wa Mungu kwa habari ya Yesu kuchagua wanafunzi wake, na nikaeleza sifa walizokuwa nazo wanafunzi wa Yesu, na nikasema hii inatukumbusha sisi kama kanisa, kwa sababu sisi pia ni wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Nisema wanafunzi wa Yesu walipewa uwezo wa kutoa pepo, lakini pia walipewa kanuni na sheria na taratibu za kufuata, kwamba katika kutumika kwao kuna vitu wasifanye. Na nikasema ya kwamba ili mtu awe mwanafunzi wa Yesu lazima aamini jina la Yesu ambayo ndio nguvu ya uumbaji. Lazima uruhusu hiyo nguvu iingie ndani yako, kwenye viungo vyako. Na tulipookolewa tulikuwa tumeharibika, tulikuwa hatufai. Baada ya Yesu kuingia katika maisha yetu tumewezeshwa. Nikasema Yesu aliwapa wale wanafunzi uwezo, na nikasema ndani yetu sisi tunao uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sisi ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Wewe sio huyu mtu wa nje, wewe ni sura ya yule mtu wa ndani. Na nikasema Samsoni alipoteza uwezo aliposikiliza Delila. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu usisikilize sauti nyingi nyingi, utapoteza nguvu za Mungu kama Samsoni. Pia nikasema usitegemee akili zako, lakini pia nikasema Yesu aliwaambia wawe na tabia ya kufunga. Nikaeleza kwa habari ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Na nikasema mtafute Mungu, usiwe na visingizio. Maandiko yanasema kwenye Isaya ile 55:6-7, mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Lakini nikasema Yesu alipochagua wanafunzi 12 aliwapa kazi ya kwenda kuhubiri. Lazima wewe usikilize mentor wako. Wanafunzi walimsikiliza Yesu, hawakuhojiana naye. Nikasema punguza kuhojiana, hojiana na Mungu vitu vingi. Lakini pia walijikana nafsi zao. Wewe ujikane.
Sema umeokoka. Nikasema aliwasisitiza kuhusu kuwa vuguvugu. Ukiwa vuguvugu shetani atakupata. Tukasoma Yoeli 3:9 mpaka 10. Na nikasema mtu yote ambaye anajifunza maneno ya Bwana lazima aamini Yesu alikufa na kufufuka. Bwana asifiwe. Na nikaeleza nikasema walimtii Yesu, endelea kumtii Yesu, hakuna kuochiana naye, walimwamini kwa kila kitu anachokisema. Na nikasema Yesu ndio mwalimu. Hao wengine wanaona mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji ni wasaidizi, wamepewa neema na Mungu, lakini yeye ndio mwalimu wetu wa kwanza na tunatakiwa tujifunze kwake. Na nikasema mtu ambaye ni mtoro, ambaye hahudhurii vipindi vyote vya darasani hawezi kufaulu. Unapotoroka toroka ibada, mikesha, hutaki kuchangia kazi ya Mungu, vile vitu vyote vinavyokufanya uwe mtoro, unachelewesha maisha yako. Bwana asifiwe. Nikasema haitaki kufuatana na dunia. Wanafunzi wa Yesu walistahimili. Nikasema heri mtu yule anayestahimili majaribu, Yakobo 1:12. Lakini pia aliwaambia wanafunzi wake kwamba na wenyewe wanataka kuondoka. Nikasema hata iwe nini usimwache Yesu, usiondoke, asije akakuangalia akaona unataka kumwacha. Bwana asifiwe. Tunaona walimuuliza twende kwa nani? Alafu aliwaachia upendo, umoja na amani. Akasema umoja, msaidiane, msiruhusu ubinafsi wala nini, muwe wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Na nikasema pia mateso, mapito, vyote hivyo vitakuja, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Sasa leo tunaendelea na hili somo. Je, mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu anaweza kushindwa? Tukisoma kwenye hiki kitabu cha Marko sura ya 9 mstari ule wa 14, tunakuta wanafunzi wa Yesu wanajadiliana. Yaani wamepelekewa mtu mwenye pepo na wameshindwa kumtoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Yesu aliwaelekeza vitu vya msingi vya kufata na kwa nini aliwaonyesha kwa nini walishindwa. Nawezekana naongea na wewe uko hapa umeokoka, unaishi maisha matakatifu, unafuata taratibu na kanuni zote zilizoandikwa katika Biblia, lakini umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili usishindwe, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Bwana asifiwe, wewe ni watu wanaoomba. Kama hautoomba, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu na hutaki maombi, unataka mpaka mchungaji atangaze maombi, nabii Olivia atangaze mfungo ndipo uombe, hakika utashindwa katika safari ya wokovu. Mwanafunzi wa Yesu huwa anaomba. Maandiko yanasema kwenye Mathayo 26:41, kesheni muombe msije mkaingia katika majaribu. Roho i radhi, lakini mwili udhaifu. Wakati unapotaka kuomba, maombi ni mazungumzo kati yako wewe na Mungu. Unapokwenda katika maombi, hakikisha umesamehe, hakikisha umepatana na watu, hakikisha au kuna vipengele vingi vya mtu anapotaka kwenda kuomba. Wakati mwingine nikipata nafasi nitawaelekeza. Mwanafunzi wa Yesu anaweza kushindwa kama hana tabia ya kuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Luka 12 mstari wa 43, hebu tusomee. Yesu aliomba na wanafunzi wake. Na kama mimi na wewe tumeitwa, lazima tuwe watu waombaji.
Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 43, nitasoma kwa jina la Yesu. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tumeokoka na tunaomba nusu saa, dakika 10, dakika 5 tumelala, wewe ambaye unatarajia vitu vikubwa lazima ukae katika maombi kwa kipindi kirefu, kwa masaa mengi. Kwa nini? Unaweza ukawa unaomba mume, kwa sababu umeomba nusu saa ukaletewa mume ambaye baada ya muda atakuja kuwa Yuda Iskarioti. Au baada ya miaka kadhaa ukapita kwenye stori ya Anania na Safira. Si tu mume, hata mke.
Asifiwe. Mtu ambaye haombi ni ngumu kuona vitu vikiwa vinatokea katika maisha yake kwa haraka, kwa sababu hana muda wa kulipa gharama. Yesu kuna wakati alikuwa na wanafunzi wake na aliwafundisha kuomba, na kuna muda aliwakuta wamelala usingizi. Hata kama unaona hali ya kuchoka, hali ya kuzimia, au hiyo wiki, huo mwezi umepita katika mapito mengi, usilale usingizi. Usimwache Yesu peke yake ukaendelea kumsumbua kuhitaji wakati wewe hujafanya sehemu yako. Alipokuta wanafunzi wake wameomba, aliwaambia hamwezi kukesha hata nusu saa pamoja nami. Kuna vitu vingi unavihitaji. Mungu anataka ubadilishe mtazamo, uanze kuomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaomba kwa bidii, mshtaki wetu Ibilisi na Shetani atakupelekea mashtaka kila saa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, moja wapo ya sababu ya kushindwa kwao ni kutokuomba masaa mengi. Muombe Mungu akupe neema ya kuwa na muda mwingi wa kuomba. Mwanafunzi wa Yesu huwa anatembea katika upendo. Huyu alikuwa ameambiwa aende akatoe pepo, walishindwa kwa sababu ya kuwa na nguvu kidogo. Maombi huwa yanakufanya ni kama unaendesha gari, hautaki kuongeza mafuta, hilo gari si litakufa. Mbele za Mungu sisi kazi tuliyopewa ni kuomba. Tunapoomba tunapata nguvu, tunapoomba utukufu wa Mungu unashuka kwetu. Tunapoomba tunavuta neema, vipawa na vitu vile vyote ambavyo tunavihitaji. Tunapoomba tunachokoza mbingu itujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hautaomba utamsumbua mchungaji, utaona Yesu ambaye ameshindwa. Mwanafunzi wa Yesu ni lazima ajue ya kwamba Mungu ni upendo. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake kwa habari ya upendo. Alisema pendaneni ninyi kwa ninyi, mpendane vivyo hivyo. Yohana 13:34, 35. Kama unataka kushindwa kuwa mtu mwenye chuki, mtu aliyeokoka, mtu ambaye ni mwanafunzi atatembea katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo sio shuruti, upendo ni lazima. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, soma Yohana 13 mstari wa 34 na 35. Tunaposema sisi ni wanafunzi wake, lazima tuishi kama alivyoishi.
Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari 34 na 35, nitasoma kwa jina la Yesu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Usiwe na upendo tu kanisani, usimpende tu Nabii Olivia, penda na wafanyakazi wenzako, penda na majirani zako, hudhuria katika shughuli zao, misiba yao, sherehe zao, ili mradi usifanye matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Wapigie simu, nenda kaone wahitaji, wagonjwa. Kama hivi tuna programu ya kwenda kwa watoto yatima, onyesha upendo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake na Nabii Olivia anakuagiza wewe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuanze kupendana sisi, kuvumiliana, kuchukuliana. Kila mtu ana tabia aliyorithi kwa wazazi wake. Viwango vya elimu, viwango vya kiuchumi na maisha vinaweza kusababisha upendo ukapoa, lakini Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Warumi 12:9, upendo wa kweli, anasema upendo wa kweli na mchukie uovu, mtende yaliyo mema, mpendane ninyi kwa ninyi. Jumapili iliyopita nilisema hauwezi kusema unampenda Mungu na unamchukia jirani yako. Haleluya! Maana anasema katika pendo hamna hofu. Hauwezi kusema unampenda Mungu na unaogopa kufa, unaogopa maisha, unatafuta shortcut ya kujisaidia. Ukimpenda Mungu utawapenda watu.
Utachukuliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wapendane. Maandiko yanasema, akamuuliza mnajadiliana nini? Mwalimu, nimemleta mwanangu ana pepo bubu, akaeleza alivyo. Yesu anawaambia, enyi kizazi kisichoamini. Leo katika ibada hii tumuombe Mungu atuongezee imani, kwa sababu kuna vitu vingi Mungu ameahidi kwetu, lakini sisi hatuoni kama Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia, mbona hamuamini? Wale walikuwa naye walimuona hivi. Sisi leo Yesu anakaa moyoni mwetu, lazima tumwamini. Yaani muamini atakupa mtaji, muamini atarekebisha mahusiano yako, muamini atakutumia, muamini utaongezwa mshahara. Anasema mpaka lini? Hata leo bado Yesu anatushangaa, kuna vitu hatuamini. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, wakamleta kwake. Alipomuona yule pepo aliyemtia kifafa tangu utoto. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe tatizo lako ni la tangu utoto. Leo Yesu atakusaidia katika jina la Yesu. Leo Yesu ataliondoa. Hata kama tatizo lako ni la tangu utoto, ni kwamba ulilirithi, neema ya Yesu iko. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanafunzi wake hautoshindwa. Huyu hao walishindwa na wanaonyesha ile tatizo ni la muda mrefu. Je, unaweza kushindwa ukiwa mwanafunzi wa Yesu? Leo nakujibu, hauwezi kushindwa. Na kama ulishindwa, iko neema katika ibada hii. Mwanafunzi wa Yesu ni lazima tembee katika upendo, na pia ni lazima ujikane. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha kwa ajili ya kumpata Mungu. Bwana asifiwe. Sijasema usifanye kazi, sijasema usiongee na watu. Anasa, vitu vya dunia, tamaa, maisha mazuri. Wakati mwingine tumia muda wako mwingi kutafuta nguvu za Mungu zikutetee.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.